Tunawakaribisha katika kundi la Savage Soul. Tunapatikana Columbus, Ohio.
Karibu nyote.
Karibu.
Habari gani ndugu mtazamaji, unatufuatilia muda huu hapa ni Koboy TV. Siku leo hapa tupo na mapiskali kutoka state ya Ohio Columbus. Kwenda kwa majina watajitambulisha mwenyewe. Jina mambo ni aje?
Nzuri.
Uzima hapo.
Ya labda.
Ya hivi huenda watazamaji wanatufuatilia muda wangu tamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Claudine.
Unaitwa Claudine. Poa sana. Dada, mambo ni aje?
Poa.
Uzima hapo.
Uzima upo.
Hivi huenda watazamaji wanatufuatilia muda huu hapa katika hii TV ya Koboy TV, huenda wangetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Beatrice aka Mama Charlene.
Dada, mambo ni aje?
Poa.
Uzima upo?
Upo kabisa.
Huenda watazamaji wanatufuatilia muda wangetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salima aka Mama Riziki.
Dada, mambo ni aje?
Poa.
Uzima upo?
Uzima upo, labda we.
Ah, niko poa kabisa. Ya, hivi huenda watazamaji wanatufuatilia muda wangetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sifa aka Mama Koboy.
Mama Koboy.
Yeah.
Ya, dada, mambo ni aje?
Safi, uko poa?
Ah, niko poa kabisa, wala wewe?
Niko poa.
Ya, hivi huenda watazamaji wanatufuatilia muda wangetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tunza aka T.
AKA T.
Yeah.
Hivi E T ina maana gani?
T na maana yake kwanza T ni Tunza kifupi.
Ni tunza, yani unafupisha tu.
Yes.
Ya, hivi huenda hii kundi yenu ningetamani kujua mkubwa ni nani hapa?
Mkubwa ni yule pale. Dada yetu.
Oh, dada yenu. Ya, dada, mambo ni aje?
Poa.
Ya, huenda tu watazamaji tufuatilia muda wangetamani kujua jina hiki kikundi kinaitwa jina gani?
Savage Souls.
Kwani hilo jina linamaanisha nini?
Nikisema ni explain kwa Kiswahili is gonna be very hard cause sijui gisi ya kuweka mkiswahili bien, but yeah. Na as in tunajua souls ni nafsi, so ni hizi ni nafsi zenye tuseme kwa ufupi zinatakata au ziko na thamani sana.
Oh, so huenda hiki kikundi chenu kinamaanisha kitu gani? Huenda kusaidiana au vipi?
Ya kundi yetu ni kundi ya Badada Columbus. I mean, lengo ya kundi ni kutusaidia au kusaidiana sie kusie, kupatiana ushauri, kusaidiana wakati ya shida.
Yeah.
Na yeah, so ile ndo lengo ya hii kundi yetu. So na kuona na umoja, kuwa na umoja wa misea, kwa sababu tukiangalia state nyingi umoja upo, so tukaona so vibaya hata Columbus tukiwa na group letu.
Yeah. Yeah, hivi huenda ule aliyetoa idea hii ya kikundi hiki alikuwa nani kati yenu?
Aliyetoa idea hayupo Columbus already, asha moved, but yeah, yeye ndo alianzanga idea ya kusema tuweke group ya wasichana Columbus.
Oh, so hapa huenda nimeona wasichana watano. Ndio nyinyi wote au vipi?
Hapana, wasichana ni wengi na hatungeweza kukaa sisi wote hapa, wengine bado hawajafika kwa sababu tuna shughuli yetu leo, ndio maana unatuona tuko kwenye jezi.
Yeah.
But wengine watafika muda sio mrefu, but ni wengi.
Yeah. Yeah, huenda ungeweza kutia hiyo shughuli public because naona nyinyi wote mnavaa jezi.
Hapana, shughuli sio lazima iende public. Kama ingekuwa nahitaji kuwa public nadhani tungiweka public, but it's not something yenye tunahitaji tuweke huko nje. It's something just for the group.
Oh, so hivi huenda kwa mwezi mnafaa vikao mara ngapi?
Mara moja kwa mwezi. Kila mwezi tunafanya kama mara moja.
Hey bwana, hii hapa ni Koboy TV. Siku leo kuna Mparuboy Mapesa hapa tunazidi kupiga story moja mbili tatu na kikundi kinachofahamika kwa jina gani?
Savage Souls.
Ah. Bwana, sema nini? Jina ni ngumu sana. So hivi huenda watazamaji wanaotufuatilia muda huu hapa, huenda kuna zikao wengine watu ambao wanakuja Afrika wanatamani kuja kuingia katika kikundi hiki. Unaweza kuambia nini?
Niwaambie tu karibu kwa sababu grupu letu bado lina pengo kubwa sana, tunahitaji watu wengi. I mean, as in, group hainaga limit, so tunahitaji tu watu in case if you wanna kuja kuingia katika hili group unakaribishwa na tunashikana kama dada, kama rafiki. Is not like huyu ndo mkubwa, huyu ndo wa chini. We are all equal or wote tuko sawa sawa, so yeah, wanakaribishwa. Maswali mengine tafadhali waulize hapo.
Oh, so dada, hivi katika kikundi chenu wanaume wanaruhusiwa kuingia au vipi?
Wanaume hawaruhusiwi kwa sababu ni kundi ya wadada tu.
Yeah, kuzi hapa mkuu wenu kama ndo mkuu wenu amesema eti kama aliyetoa idea hii alikuwa mwanaume.
Hapana, alikuwa mwanamke, sio mwanaume.
Oh, so ningetamani kuuliza swali moja. Hivi mtu akipenda kuingia katika kikundi chenu huenda analipa kwa pesa au vipi?
Hapana, alipi pesa ili ataonana tu na dada yetu hapa ambaye anaitwa Beatrice. Anamwadi tu kwenye grupe na anaingia hivyo.
Yeah, huenda bila kuingia katika grupu yenu, huenda kuna masharti moja mbili tatu.
Hakuna masharti.
Ila
Yani kundi letu ni kama vile familia tu.
Yeah.
Kutoa ushauri, kuikaa kama vile wa ndugu, sio ubaguzi, huyu ni nani, huyu ni nani, hakuna vya vile.
Like mfano tufanye mfano hivi. Mfano mimi ni mwanamke nakuja tu katika kikundi chenu nasema nataka kuingia, mtaniingiza tu hapo hapo au vipi?
Ya, tutakuingiza hapo hapo kwa sababu tutamwambia mama president ambaye anaitwa kwa majina Beatrice. Anakuadi kwenye grupu kwa sababu ndio ambaye ana adi watu.
Ya, huenda kuweza kuwa swali moja mbili tatu la kuniuliza au la kumuuliza mgeni anayekuja kujiunga.
Mgeni tutamuuliza kama anatokea wapi.
Oh, ndo basi tu.
Ndio basi hilo tu.
Ya vipi huenda kuhusu swala ya mchango?
Masala ya mchango, yani kwa kila mwezi tunaweka dali 20 tu.
Dali 20 tu.
Ni.
Ya hivi huenda hapa Columbus msha kufanya sherehe ya kikundi chenu?
Hapana, tujapanga ili tutajifikiria kwa hilo.
Mtajifikiria kwa hilo. Pongezi sana. Ya dada, huenda tungetamani kujua. Ya sijui kama uko tayari kwa swali nini?
Yes, niko tayari.
Ya hivi kikundi chenu huenda like msha kufanya kama sherehe ngapi hivi hapa Columbus?
Sherehe, I mean, sorry, I mean kundi yetu hatujafanya sherehe yoyote ile, ila tunapangilia. So ni Yes.
ila mnapangilia. Cause kuna kipindi shida zinaishaga kwanza, unakuta mna katika kesi yenu mnakuwa na pesa nyingi. Sasa zinaanza shindwa jinsi ya kutoka yani. Ndio mnaamua kufanya sherehe, ndio maana nimeuliza swali kama naye.
Tuseme tu kwanza kwenye pesa zetu sisi zina kazi nyingi sana. So sherehe tu. Misiba, kuna mtu mwenye anaweza kaolewa kati yetu. Yeah, pesa zinatoka hapo.
Pesa zinatoka. Ya hivi huenda mtu akiolewa katika kikundi chenu, huenda kuna mnakuwa na changamoto gani au mnakuwa na taratibu gani?
Kati yetu kama kuna mtu mwenye anaolewa, tunakuwa tunaingia kwenye kikao, tunaongea jinsi ya kupanga maandalizi.
Maandalizi. So hivi huenda wanawake wengine ambao wako hapa katika East ya Ohio Columbus wangetamani kujua yani au wale ambao hawakubali, huenda unaweza kuambia nini?
Kukubali kuingia kwa kundi?
Yeah, wale wanaowapinga.
Mimi naweza kuwashauria tu like hii ni kundi ya muhimu sana, so ya kukosa. So kama we ni dada kabisa unaishi hapa Columbus, tafadhali tunakuhitaji sana.
Bwana, nadhani madada wetu mnatufuatilia muda huu hapa. Nadhani mmemsikia alivyosema dada huyo hapa kuwa kikundi hiki ni cha lazima sana kwa mwanamke. Huenda unazipata shida siku moja wanakusaidia vitu kama na hivyo. Au sio bwana?
Ndio hivyo kabisa.
Hivi neno moja kwa mashabiki wanatufuatilia muda huu hapa.
Nawapenda, sijui KTV?
Koboi TV.
Koboi TV jamani, tuko hapa, so tunakaribisha sana kwenye nini? TV gani?
Kwenye Koboi TV.
Koboi TV jamani, tunawakaribisha wote. Na wadada wa Columbus jamani, tunawahitaji. Tunawahitaji sana kwenye kundi letu. Ya, ndio kama hivyo tu.
Poa sana, big up sana. Yeah. Dada, neno la mwisho kwa mashabiki wanatufuatilia muda huu.
Neno la mwisho.
Yeah.
Koboi TV wakaribie
Jisikie huru.
Wa comment tu. Karibu Koboi TV.
Pamoja sana. Yeah, dada, wenda neno la mwisho kwa mashabiki wanatufuatilia muda huu.
Nawapenda sana.
Yeah, swali moja kwako. Like hivi wewe katika kikundi hiki una cheo gani?
Mimi ni mwanamemba tu.
Ni mwanamemba tu. Oh. Tunafika kwa mkubwa guys. Ya neno la mwisho kwa mashabiki wanatufuatilia muda huu hapa, na huenda unaweza kuwa na neno la mwisho kuhusu kikundi hiki.
Mi na kuwakaribisha kwenye grupi letu kwa sababu as I said earlier tunahitaji watu wengi.
Yeah.
So viti viko wazi kwa yule anahitaji kujiunga, as in, nilisema before. Grupi letu alibagui mkubwa au mdogo, but tunaangalia age. Under 18 hawezi kuingia kwa sababu kuna changamoto zenye tunapata kupata watoto wenye wako under 18. So kama uko above 18 you are welcome to kuingia kwenye grupe letu la Savage Souls, na hapa ndani hatubagui rangi au kabila, na ya tuna upendo wa hali ya juu hapa ndani. As you can see, upendo ni mwingi, kuna mashamshamu mengi hapa ndani, kuna vibe la kutosha. Yaani ukiingia hapa ndani huwezi kuboeka. Unyama ni mwingi sana kama unavyowaona.
Nawaona hapo wanacheka cheka tu.
Wadada wa Savage, so tunawakaribisha sana. Na kuhusu TV yenu, Yeah, waendelee kuwasupport because kila kitu kinaanza from scratch kwenda juu. Wakiwa support, I'm sure mtafika mbali because you guys are not the first people kuanzisha TV. So yeah, waendelee kuwasupport whatever jina yenu mnaita.
Oh, so asante sana.
Yeah.
So katika maneno yako hapo umeongea swali.